Tuko kwenye hatua za kukamilisha miradi ya kuzalisha megawati karibu 400 ya umeme wa jua na wa upepo. Miradi hii itakuwa katika maeneo ya Makambako, maeneo ya Singida na Shinyanga. Kwa hiyo pamoja na Shinyanga pia tuna kituo kimoja hapa Dodoma, kituo cha Zuzu. Pote hapo tutaweza kuzalisha umeme kwa viwango mbalimbali, lakini jumla vitafika megawati 400 kwa kuenda mbele. Na mnafahamu tayari kuna miradi mingine inaendelea sasa hivi ya kuimarisha umeme ambayo itatupa tena ahueni. Na niongezee katika jibu hili kwa kusema hivi, kwa kawaida mwezi wa 10 mpaka wa 11 huwa ukichora grafu ya demand ya umeme katika miezi hii, grafu ya demand huwa inapanda juu. Ndio maana nilizungumza hapo kwamba maximum demand sasa hivi nchini ni megawatt 1273, na hiyo demand hiyo imekuwa registered mwezi wa 11. Yaani mwezi huu ndio tumefikia matumizi ya jua ambayo hayajawahi kufikiwa katika historia ya Tanzania. Yamefikiwa mwezi huu mwaka huu. Maana yake ni nini? Matumizi yanavyoongezeka sana, zile system zako za umeme, ile mifumo inakuwa stress, inakuwa pressure kwenye mifumo ile inaongezeka. Kwa hiyo mifumo inabeba umeme mwingi zaidi, na inapobeba umeme mwingi zaidi, waya zinapata moto, uwezekano wa kukatika kwa umeme unakuwa mkubwa zaidi. Ndio maana kama nilivyosema, na nashukuru mlimsikia mkurugenzi mkuu wa TANESCO alielezea vizuri mipango mbalimbali ya kuboresha mifumo ya magari 750 yote yanatumia gesi. Na kwa taarifa nilizopata, watumiaji wa gesi, mtu yeyote ambaye ameshawekewa gesi akatumia hataki kurudi nyuma, kwa sababu gharama ya uendeshaji wa gari inakuwa ndogo sana. Watu wengi niliozungumza nao wananiambia baada ya kuweka ile gesi kwa mizunguko yake yote ya jiji la Dar es Salaam kwa wiki nzima haizidi shilingi 40,000. Wiki nzima mizunguko yake yote anayoiweza haizidi shilingi 40,000. Kwa hiyo ni gharama ndogo sana ya kuendesha gari yako kwa kutumia gesi asilia. Ili kuwa na uhakika na usalama wa nishati, ni vizuri uwe na mchango wa vyanzo vingi katika umeme unaotumika nchini.